Hiyo ndio kutengeneza njia ya kwenda mbinguni. Because when you come to God for repentance, hakuulizi maswali. Bora umesema umekubali kuokoka, hiyo imetosha. Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. Yaani hakuulizi, anza kusema uliiba, ulizini, uliua, ulitukana. Hizi ni vitu wewe mwenyewe unasema, ni wewe tu unaanza kukuropoka. Lakini anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, wakati unamkubali, wakati unaenda kwake, yeye saa hiyo hiyo ameshakusamehe, ameshakuosha, tena amesahau ile shida uliyokuwa nao, amesahau yale mambo ambayo ulikuwa unafanya. Kwa nini? Kwa sababu sasa wewe si yule wa jana. Sasa wewe ni mtu tofauti na ule mwizi. Amen. Hallelujah. So siku ya leo anauliza, Mungu amesema nini wakati wewe ulikuja katika hiyo wokovu? Hakusema kitu, bali alinikaribisha. Sababu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. I will give you rest. Wakati unapokuja ili upumzike, hakuulizi maswali. Tutaangalia katika maandiko watu kadhaa ambaye walipatikana na maneno haya, lakini hawakuulizwa maswali haya. Bwana asifiwe sana. He didn't ask me anything. Tukiangalia wa kwanza ule aliulizwa maswali, anapatikana katika kitabu cha Matthew 22 verse 11. Huyu aliulizwa umepatikanaje hapa? Lakini hawa wengine wote hawakuulizwa, na alipoulizwa alikosa cha kujibu. But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing a wedding clothes. Twende mbele. Friend, hakumwambia wewe mtu mbaya umepatikana namna gani hapa? Unaona? Friend, rafiki. He asked him, how did you get in here without a wedding clothes? The man was speechless. Speechless. When you know that you have done a mistake na umepatwa, unakuwa speechless. Hakuna kuongea. Huyu mtu hakuongea sababu ameingia na watu wote wakipita kwa mlango walikuwa wanavaa nguo ya harusi. So wakati unapoenda kanisa, kuna tangu Gethsemane anze kulikuwa na toba, unaingia pale, unaenda kwa maombi, umeshakuwa clean, umevaa nguo ya harusi. Sasa hakuna mtu anakuuliza. Sasa kuna wengine ambayo anaingia na anataka kuchukua simu ya mtu. Sasa unaulizwa, brother, umepatikanaje hapa? Mahali watu wachukui simu na wewe unapeleka mkono kwa mfuko ya mtu. You see that? Alafu anashindwa cha kusema, anakuwa speechless. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So wakati watu wanafanya makosa ila ambao ni chafu, unashindwa cha mbele mbele. Nataka ujue ya kwamba salvation came kwa wale ambao ni wabaya, na wakati wanapopatikana wanakuwa clean. Wa John chapter 4 ni wawili tu nitazungumzia, alafu niwache. Sababu tukienda kwa ule mtoto ambaye alikuwa ule alichukua mali mingi, aenda kwa nchi ya mbali, akapotea huko, akakula na makahaba. Siku ya mwisho alikumbuka arudi nyumbani. Na aliporudi nyumbani kwa baba yake, yeye ndiye aliropokwa. Baba, nilifanya hiyo. Lakini baba yake hakuongea kitu. The father did not ask anything. Hakumwambia kwani ulikuwa unajifanya ukienda na pesa ukafikiria kwamba sasa huko ndio utarudi huko. Baada baba yake hakusema. Hakusema chochote. Hakuongea kitu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu amekuita, Mungu aongei kitu. Hii inamaanisha wale mnaongea maneno kwa watu wengine, keep quiet.
Leave these people. Hallelujah. They are sinning, you are not a judge. They are thieves, you are not a judge. How can you judge me? Judge yourself before you judge me. Inasema toa kile kiko kwa macho yako kabla hujatoa ile kiko kwa macho ya mtu mwingine. Kwa sababu kama tunasema tu tunafuata watu. Yesu atakufuata kama ambavyo unafuata watu. Yesu anakuja hivi karibuni wandugu. Sasa nakwambia ukitaka kufuata kanisa, fuata. Ukiona kanisa imekushinda, kaa nyumbani. Haleluya. Na Mungu ameleta watu wengine ambao wanataka kwenda wapi? Heaven. Wewe utabaki unafikiria kwamba ni vile tulikuwa hapo nyuma. Unajua hapo nyuma mlikuwa mnafutana na maneno maneno, lakini saa hii mimi nikiangalia ile saa ya Mungu, najua mimi naangalia saa ya Mungu, siangalii maneno yenu hapa. Naangalia saa ya Mungu vile inaenda. Imekaribia sana pale ambapo itagonga na rapture inapita. Ndio maana vitu yote najaribu kusimamisha. Kuachana na hizi mambo ya hapa na pale na pale, kuangalia tu mbele. Nimeitwa nataka kufuata mwito wangu. Na wewe umeitwa fuata mwito wako. Tubina maneno dogo dogo, watu washirika msisumbue wachungaji kwa makanisa huko. Nasikia kuna wengine nasikia huko Jika, sijui Muru, sijui wapi, mnasumbuana. Hii ni vitu ya dunia hii. Moyo wako si kama hiyo kitu nataka hiyo. Kama hata ni vyombo, pastor alienda na pesa, sijui nani alifanya hii. Hizo vitu peke yake isikufanye ukose kwenda mbinguni. Linda moyo wako kuliko vyote ambavyo unalinda. Keep those things away from you. Defend your heart. Look for your heart. Cry for your heart. Ndugu dada mpendwa, usije ukasema sikusikia. Wewe vile wanasemanga sisi sina ndani kitu ungeniambia singefanya. Kitu ndio hii hapa. Hii ni kitu, si bishop, ni kitu nimekuja kukuambia ya kwamba saa ya Mungu kuja imefika. Na inahitaji kila mmoja uwe mwaminifu na mwokovu kwa Mungu wako. Usiwe kikwazo kwangu, nisiwe kikwazo kwako. Tunataka kwenda mbinguni. Hapa tulikutana tu. Mimi kwetu niko Kunyore, wewe kwetu niko Kisa, mwingine anatoka huko kwa Wajaluo, mwingine kwa Kikuyu, mwingine unaona? So, tunapokutanika mahali kama hapa, inafaa kwamba tuheshimiane, tupendane. Maana sikujui nimekupata hapa. Shida ni gani unauma mwenzako? Ukiona mwingine na makosa, msaidie. Kwa sababu hii ndio hospitali ya kusaidia watu mwenzako. Bishop anakuambia ukiona mtu amekosea, hapana kuumia yeye, muongeleshe pole pole. Sababu gani? Pia yeye anataka kwenda heaven. Na heaven ni ile moja ambayo Bishop Otinga anapeleka watu. Ndio wewe unaenda yeye, hata mimi naenda huko. Msidhani ya kwamba siwajui. Mimi nawajua sana. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nyinyi ni watu wazuri kuliko watu wengine wote duniani. Nyinyi ambao mko hapa, watu wazuri sana kuliko watu wengine wote duniani. Msitembea. Nyinyi hata mwendage kwa baa kucheza huko kwa hizi nini za usiku. Nyinyi hata wasichana wale wako hapa, hata lodging hamjawahi enda. Nyinyi ni watu wazuri sana hapa. Kwa hii I know you. Me I know you. 100% I know you. Labda ile kanisa nyingine. But Gethsemane na wajua vizuri sana. Nyinyi hata mjui dhambi. Kama mtu mlipokuja hapa, hata hamwezi sengenya mtu. Hata hamwezi kusu mtu. Hata ukasirikia tu mtu. Hapa, hai. Labda tu church nyingine ile ya jirani ile. Lakini ya Gethsemane, mahali Bishop Otinga anaongoza, Bishop anawajua vizuri sana. I know you. Hallelujah. Hatumjui kwa sababu you didn't say anything. That's why I can't tell you what you do because you are a good person. Amen. Twende mbele, inasema hivi ya kwamba, hebu soma kama umepata. John chapter 4 verse 15. Soma kwa Kiswahili na tusome kwa Kiingereza. Tunataka kusoma mara mbili.
Yohana 4 mstari wa 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda akamwite mumeo uje naye hapa.
Nenda umuite mume wako.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Sina mume.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema ukweli.
Endelea kidogo umalize.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Sasa naona wewe ni nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Wachia tu hapo. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kwa Kiingereza inasema vizuri. The woman said to him, "Sir, give me this water so that I won't get thirsty And have to keep coming
here to draw water.
Mbele. He told her, "Go call your husband and come back." Unaona, alikuwa anatafuta atubu. Lakini kama angetubu saa hiyo, Yesu angeongea kitu. Twende mbele mbele. Baada ya hiyo Yesu hakusema kitu.
I have no husband, she replied.
Jesus said to her,
You are right when you say you have no husband.
You have said?
The fact is, you have had five
The fact is, you had five husbands.
And the man you now have is not
And the man you now have, yule unakuja kuchotea maji, is not your husband.
Husband.
What?
It's quite true.
Unaona sasa? Anamwambia umesema kweli. Kwa sababu hata ule unachotea maji unapelekea ni wangapi?
It's not yours. It's not yours.
Hakumuuliza, "Lady, are you no more? Five men." Kama ni wewe ungeongea maneno mangapi kwa kinywa? Wanaume watano. Wote wewe ndio umefagia. Uogopi ukimwi? Are you using a protection?
Na wajua.
Yaani ungemwagia maneno mpaka sasa. Lakini nyinyi watu wazuri, hata mambo ya protection hamjui. Nyinyi hapa. I know you, I know you. You are good people. Hata hiyo vitu watu wanauza kwa kabisa, hata hamjawahi kupitia huko. Nyinyi watu wa Gethsemane, I know you. You are good people. Lakini hapa mungeropokwa, mungeuliza huyu mtu maswali 100. But our message says he didn't ask me anything. Hakumuuliza kama anatumia kondomu, hakumuuliza kama amedungwa sindano, hakumuuliza kama haogopi wanaume watapigania kwa nyumba yake, hakumuuliza yeye alimwambia najua wanaume wangapi? Watano uko nao nyumbani. Lakini alimwambia sasa, madamu umeshakuwa mwinjilisti, nenda ulete watu. Na saa hiyo hiyo akaenda kuhubiri. Mji wote watu wakakuja, Yesu akawekea mkono na watu wakapona. Wandugu na wadada, watu wa maswali maswali, wachana na mambo ya watu. Wewe, Biblia inasema ya kwamba kabla hujaambia mtu ni mbaya, angalia ubaya wako. Hakuna mtu hapa 100% ambao ni mzuri bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale ambayo unafanya wakati unasengenya wengine, na wewe unasengenywa mahali pengine. Wakati unasema huyu, na wewe unasemwa pale. So tutoke huko, tukue kama Yesu. Hakumuuliza kitu kwa sababu ya kwamba alijua. Ijapokuwa amefanya haya yote, sasa amefika kwa point ambayo haya maneno imefika mwisho. Umetenda mambo yote, lakini ulipofika kwa wokovu, mambo yako imefika mwisho. You change from today. If there's somebody in this room ambaye haujampa Yesu maisha yako, this is the time when you give God your life, kila kitu ambayo ulikuwa unaona ni ngumu kwa maisha yako itakuwa rahisi. God is ready to change your life. He will not ask you anything. Mungu hataki umulipe. Mungu hataki kuuliza maswali, hataki kujua ulizaliwa kwa watu wabaya, hataki kujua mama yako alikuwa mchawi, hataki kujua kwenu mna nyoka. Hivi vitu watu wanakuuliza tu. Si wale wanakuja, si mama yako amekuja kuokoka, ni wewe umekuja.
Amina.
Mbinguni ni roho moja.
Glory.
Kwenu mlikuwa watu wachawi na hiyo si wewe hukuwa mtu. Wakati ambapo Yesu alikutana na Daudi, Daudi alikuwa amezini na mke wa nani? Wa Uria, na hata amempea mimba, ako na mtoto wake, na hata mtoto amekufa. Lakini alipokutana na sisi akatuambia, nimepata mtu ambaye roho yangu inapendezwa naye, mtu anayejua toba, mtu anayevunjika. Haleluya! Unajua vile wewe unaona maneno sio vile mimi nayaona. Ni utakapokuja katika funzo lile nitakalokuwa nalo hapa, utaelewa ya kwamba si vile ulifundishwa ya kwamba Samson nguvu zake zilikuwa kwa nywele. Wakati ambapo Delaila alimweka kwa magoti yake, Usikubali kuwekwa kwa magoti. Nyinyi watu wazuri, nyinyi hamwezi kuwekwa kwa magoti. Na wajua. Haya, sasa wakati alimweka kwa magoti, alikasema ya kwamba leteni makasi mkate nywele. Walisema nguvu zimeisha. Nguvu hazikuwa kwa ndani ya nywele, nguvu zilikuwa ndani yake.
Glory!
Zilikuwa ndani ya Yesu. Zilikuwa ndani ya ufalme. Wakati ambapo alikataa Mungu, Mungu alisema nitakufanya kipofu kwa sababu macho ni Macho ndio kufanya na kutoa macho. Alipomtoa macho, Mungu hakutoka ndani mwake. Alipofika mahali sasa, Mungu akasema lazima utimize kile nilikutuma. Nilikutuma kuua maadui zangu. Wakati ambapo alikuwa amekaa kwa jela, amekuwa mfungwa, alisema nipelekeni mahali ambapo kuna hiyo mkutano, niende nitimize kazi niliyotumwa. Haleluya! Sikutumwa kuangalia watu. Macho imeenda lakini bado nina kazi. Huku nguvu zimeziko, bado nguvu zile ziko. Sina macho lakini nina nguvu. Sina nywele lakini nina nguvu. Haleluya! Akapelekwa na akasema mweke karibu na nguzo ya nyumba hiyo. Alipogusa nguzo ya nyumba hiyo, alisema hii nyumba yote andarababosaya endaresenta. Wakati Bwana anakaa ndani ya mtu, wakati Mungu anakuita, Mungu hakai kwa vitu vya dunia, Mungu hakai kwa pesa uko nazo, Mungu hakai kwa magari uko nayo, Mungu hakai kwa nguo unavaa, Mungu anakaa ndani ya moyo. Kwa sababu ya saa, acha tuende kwa hii kitabu kinachofuata. John, tumesoma chapter 4, tusome chapter 8. John chapter 8 verse 10. John chapter 8 verse 10. Inawatoa kwa maneno hii ya kurupuka na mambo ya watu. Sababu unaweza kupeleka mtu kotini, unaambiwa ya kwamba unasema kweli nilimpata huyu mtu kama anaiba kwa nyumba ya mtu. Na yeye achukue ile kitu alikuwa nao aweke kwa mfuko yako bila wewe kujua kama hiyo kweli. Anasema silikuwa naiba naye, hata angalia kwa mfuko. Wewe unafungwa, yeye anaachiliwa. Sababu wewe umeenda kujishtaki mwenyewe. Kuna watu wengi polisi wanapeleka mtu huko na polisi anabaki, wewe unaenda nyumbani. Sababu anakupeleka lakini hajui sheria na wewe unajua sheria. So utaenda na sheria, unamwacha kwa mataa. Sasa hapa kuna watu waliwachwa kwa mataa. Hebu tuangalie hawa. Waliwachwa kwa mataa. Mwambie jirani usiwache kwa mataa. Soma brother. Sister soma.
Neno linasema Yesu akajiinua, asimuone mtu ila yule mwanamke.
Yesu akajiinua. Oh, anzia juu kidogo. Anzia hiyo mstari kwa.
Mstari wa 9. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao.
Sio 6. Anzia 6.
Mstari wa 6. Nao wakasema neno hilo wakamjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Awe wa kwanza
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wameshtakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka moja moja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao.
Ngoja hapo kidogo utaendelea. Unaona, wakati unapostaki mtu kwanza ujiulize, na mimi niko safi. Hawa watu walipata mwanamke anazini. Kitu cha kwanza, walipomleta mwanamke hawakumleta na huyo mwanamume walipata naye, maana mtu hawezi peke yake. Hawa wazee na makuhani hawakuuliza yeye, ama hata Yesu hakuuliza hawa wapi yule aliyezini naye. Hakuuliza. He didn't ask me anything. Alitaka hawa wajieleze. Hawa wakajieleza. Wakasema sheria ya Musa inasema. Yesu akasema ni sawa. Sheria ya Musa inasema mtu akipatikana kama anazini apigwe na mawe akufe. Sema ni sawa sawa. Huyu tumempata. Red handed. Tumekuja na mawe, leo kifo yake imefika. Yesu hakuuliza swali. He didn't ask them anything. Bali aliwaambia anayejua hajawahi fanya hii dhambi, awe wa kwanza kurusha mawe, na wengine muue huyu mtu aende azikwe. Yesu akaangalia kando, maana hataki kuona ile mnafanya huko. Akaendelea kuandika na kalamu ya mbinguni. Ikisema ya kwamba dunia yote hakuna mtu mwaminifu, hakuna mtu mzuri. Watu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wametenda dhambi. Na ndiposa mimi nimekuja ili niwakomboe kutoka kwa hii dhambi. Kila mtu akaanza kushtakiwa na dhamiri yake, matendo yake, mwenendo wake, njia yake, na anaachilia mawe na kwenda. Yesu alipoinuka, hakuna hata mmoja wenye kustaki mwanamke aliyepatikana amezini na ameletwe na mwenye kuzini naye ameachwa. Hey, dunia hii.
Amevaa. Unahukumu mtu vile anatembea, unahukumu mtu vile anaongea. Anaweza kuwa anaongea vibaya lakini ndio Mungu anamuita. Anaweza kuwa hajui kuvaa lakini Mungu anamuita. Mungu achagui, anasema atachagua vitu vinyonge, vitu vichafu kuaibisha vyenye nguvu. Usidharau mtu kwa umbo lake, usidharau mtu kwa mavazi yake, usidharau mtu kwa kutembea kwake. Atembea hivi kwa magongo, Mungu akiingia ndani mwake anamnyorosha. Kama hajui kuvaa, Mungu atamchuka na kumfundisha kuvaa. Kama hajui kuongea, Mungu atampatia lugha. Musa akasema yeye ni mbuazi. Wakati Mungu aliingia ndani, Musa ndiye alikomboa Israeli. Haleluya! Wakati Mungu anaingia ndani ya mtu, haijalishi ni mtu wa aina gani. Mimi sitaki kujua wewe ni msichana, wewe ni mama, wewe ni kijana, wewe ni mzee, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, wewe umekubali Yesu. I will not ask you anything. Have you come for salvation? Just take salvation and move. Hallelujah. I was not sent in this world to judge anybody. I judge nobody. Mimi si hukumu mtu yoyote. Mwenye hukumu ameniambia kwa mlangoni. Ameshajitayarisha kuja kuhukumu ulimwengu. Because the time is coming ambaye watu wote watendaye maovu wakiwa katika nyumba ya Mungu watahukumiwa. Wale ambaye wamejua haki na wasiojua haki, wakati unakuja utahukumiwa. Hakutakuwa na msamaha, hakutakuwa na mhubiri, hakutakuwa na mtu kama mimi. Saa inakuja na saa imefika ambaye hata mlima itakataa kuwa mtu. Utachukua kamba itakwambia usinyonge mtu. Utakunywa sumu na bado unatembea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sumu itakataa kukuua. Si kama ile inaanza kuhangaisha kama saa hiyo kuwekwa sumu utahangaika. Juzi nilikuwa nyumbani waliniweka sumu mahali kama kijana wangu angekuwa labda sasa tungekuwa tunahubiri saa hii. Kijana akanikimbiza ndio huyo hapa. Alinipeleka mbio. Mwambie acha tuombe. Ah, hiyo si ya kuomba. Damu inatoroka kwa mwili. Chururu damu. Ah, hiyo si ya kuomba tena. Nipeleka hospitali usiku. Eh, hii ni food poison. You are dead already. But I'm here now preaching. The dead person is here preaching. Wakati mzuri inaweza kuwa kuzimu imeshaingia hapo. Because the doctor said you are dead. Bwana asifiwe sana. Kwa maana imepita masaa. Haijalishi imepita masaa. Wakati unajua huyu Mungu, haijalishi imepita masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati huo mwili ilikuwa imeshakataa hata siwezi peleka gari. Nikamwambia my son, kweli hata mimi singeenda. Just take me there. Akanipeleka. Usiku. Tulikuwa nyumbani hata ndiye ameingia leo. Nilimwacha huko. Nikakuja na ndege hata gari nikawacha nyumbani. Lakini usiseme ya kwamba ati wakati unahudumia watu ni wazuri, hata nyinyi si watu wazuri wote nawajua. Mimi nawajua. Wakati unaendelea, mimi nawajua. Mimi nawajua nyinyi. Eh? Miaka hii imekaa na nyinyi nawajua. Sasa mwenye kusema anaanza kuuliza kama nilifika nyumbani. Nikamwambia nilijua na bado niko na nimeenda Nairobi kupreach. So shetani anaanza kutumia church. Hata hayupo huko nje. Yule ambaye unakaa hapo naye, huyo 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 ndugu ndiye adui yako mkubwa. So if you don't have power like Bishop Otinga, be careful. Because we don't want you to die kama siku yako bado. Me, you cannot kill me. Hawangeniua. Ningeendesha tu nikuone kidogo na niamke tena. Nikuone kidogo because sijamaliza mission. Mwenye maono hakufangi. Kama hujatimiza ile maono, that's why Samson angeweza kufa hivyo hivyo kijinga hivyo. Mwenye maono hakufi mpaka utimize maono ambayo ulipata ndio utoke. Tena sisi hatukufi, sisi tunaenda. Tunangoja rapture. Hallelujah. So wenye kuomba watu hapa, ngoja judgment, the judgment is coming. Bwana asifiwe sana. So wewe unaweza kufikiria kuniua, lakini mwenye kuniweka akikataa inageuka inakuja kwako. Na mngojea huyo mimi na tena mimi nitaenda kumzika. Yeye anataka kumzika lakini nitamzika. Because of kwa church nitamzika. Bwana asifiwe sana. So wakati wowote mambo kama haya inapofanyika, unarudi pale unaangalia unasema he didn't ask me anything. Nimemwambia nimekunywa sumu, hakuniuliza kitu. Niambia sio. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Utapita katika maji mengi haitakupeleka.
Correct.
Utaingia, utapita kwa moto, hautateketea. Utakunywa kitu chenye kufisha. If you know the word of God, stick to the word and come out with a testimony. Stick to the word and be a testimony. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo Mwenyezi Mungu anataka kutumia, anatumia watu kama wale ambaye unakaa nao karibu. So usiamini binadamu hao. Amini ule Yesu ambaye hakuuliza chochote. Wakati ulimwambia nimekubali kuokoka, hakuuliza kama mama yako ana nyoka, hakuuliza kama kweli ulizaliwa vibaya, hakuuliza kwa ile tabia umetembea nayo, hakuuliza ya kwamba wewe umefanya maovu mangapi. Alikwambia, alikupokea na akaweka neno lake ndani mwako na akakupa Roho Mtakatifu, ukaanza kusema nitaenda kanisani, ukaanza kuomba mwenyewe, ukaanza kusoma Bible mwenyewe. Huyo hachagui, haangalii watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuita, amekutenga, amekuweka mahali hapa, hakuuliza swali. Na saa hii anauliza ya kwamba wakati ambapo ulikubali kuja hapa, vitu vyote vilivyofanyika kwenu sahau, kwa sababu mwanamke huyu baada ya hapa hakumwambia ya kwamba hebu tuambie, maana hebu tuendelee mbele usikie vile Biblia ya kitabu kinasema.
Nao waliposikia wakishtakiwa kwa dhamiri zao, wakatoka moja moja,
Walitoka mmoja kwa mwingine,
wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
walianza makuhani wakirudi washirika.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
Katikati yake
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale waliokushtaki?
mtu yoyote ila mwanamke huyu. Wako wapi wenye kukustaki? Where are they?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Ngoja hapo. Uliza jirani yako, where are they? Wale hawataki uoe, where are they? Wale hawataki upate kazi, where are they? Wale hawataki watoto wako wasome, where are they? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Haleluya! Baada ya injili hii, wako wapi? Wale waliosema huwezi oa, wale waliosema huwezi oa pesa, wale waliosema huwezi nunua gari, wako wapi? Wako wapi? Amen. Amen. Hey! Hili ndio swali ambalo nataka tuende nao, kwa sababu ingekuwa wewe sasa ungemwambia inuka, wacha hiyo machozi yako ya crocodile tears. Tell me, who gave you this pregnant? What is your name? His name? Where did he come from? Kutoka kwa hao watu tano, ni nani alifanya hii maneno? Unaona sasa? Nani alifanya upatikane hapa? Mtu huyu hakuwa na nyumba na kupeleka msituni. Unaona maswali ungeuliza huyu mwanamke. Lakini Jesus did not ask her anything. She didn't ask, he didn't ask her anything. Hakumuuliza chochote. Watu wenye kuuliza maswali waambie mko wapi? Unaniuliza ya kwamba mbona sijapata mtoto? Uko wapi? Mtoto ndio unalea.
Amina.
Unauliza mbona sijapata kazi? Unaenda kupata kazi. Mbona sijapata nyumba? Unaenda kupata nyumba. Mbona sijajenga? Saa hii utaenda kujenga. Hii ni mwaka yako. Wale wanataka nyumba, hii ni mwaka yako. Wale walifungiwa watoto wao, hii ni mwaka yao. Wale walifungiwa baraka yao, hii ni mwaka yao. Wale wamefungiwa baraka, hii ndio mwaka. Wako wapi? Where are they? They accuse us. Wale wanapenda kuongea juu ya watu, accuse us. Where are they? Mna accuse watu. Huyu hajavaa vizuri, hii nywele yako si sawa, hii umevaa nguo fupi, huyu umevaa. Sasa mimi sikuja kwa nywele, sikuja kwa nguo, sikuja kwa hiyo. Nimekuja Yesu. Na wakati ambapo Yesu na huyu mwanamke alienda bila nguo. Hakwenda kuvaa nguo, ajipendekeze ndio aonekane mtu mzuri. Yesu alipata tena ile nguo, anafanya nayo ukahaba. Na ndio Yesu akamuokoa na ile nguo. Haleluya. Haijalishi ni nguo gani unavaa. Haijalishi ni nywele gani umeweka. Haijalishi umepaka mafuta ama hujapaka. Haijalishi kwamba kula vizuri ama ulilala njaa. Bora umekuja mahali hapa. Wenye kukustaki, wenye kufanya usikule, wenye kufanya usifurahie maisha yako. Unajaribu biashara inaanguka, unajaribu nyumba inaanguka, umejaribu kila kitu kimeshindikana, umejaribu watoto wanakutusi, watoto wako wameingia mpaka kwa mihadarati. Ni nani aliyewafanya binadamu? Accusers. They accuse even the children who have nothing to do with them. Labda ni babu yako alikukosea naye anakuja kwa watoto wako, kwa watoto wako, lakini saa imefika.
Hallelujah.
Tunamfikia huyu ambaye haulizi kitu.
Wakati unamwendea haulizi kitu. Watu wamekwambia mama yako ndiye anakufanya ndio za fulani, wewe wachana na hizo. Toka kwa hao watu. Hao watu ni waongo, wakora. Wanataka pia kwamba walipe. Lakini wewe kama unaamini Mungu na umefika mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba hakuuliza chochote. Haulizi kama kwenu kuna kaaje. Haulizi ni nani kwenu aliitwa jina lako. Haulizi kile kitu ambacho watu walikwambia. Yeye anauliza ya kwamba umekubali Kristo kuingia ndani mwako.
Amina.
Can you accept me in your life?
Glory.
Because if I enter your life, you become a new creation.
Things change.
You change from today. Unabadilika kuanzia leo.
Amina.
Ndugu dada ambao uko hapa, unaweza kubali Yesu ndani mwako? Ya haulizi chochote. Anauliza tu kwamba utanikubali kwa maisha yako. Na ukimkubali siku ya leo, mambo yale ambayo watu walikuwa wanakuambia fulani ndiye alikufanya, mchawi alikuroga, kwenu walikuzaliwa mahali pabaya, nguo yako imewekwa, nyota yako imenunuliwa, hiyo yote yote weka kando. Hakuuliza hizo. Anauliza tu kwamba unamkubali aingie ndani ya moyo wako. Ukishamkubali kuingia ndani ya moyo wako, kila kitu kina change. Nyumba yako ina change. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So sijui wewe, mimi najua mimi ya kwamba sana wakati imefika ambaye Mungu anataka ya kwamba wale wote ambao wamekanyaga mahali hapa, wale wote ambao wamekuja siku ya leo, maisha yao ichange, fikira zao zichange, mawazo yao yabadilike. Hatuwezi kukaa kila siku tutakuja kwamba ati Jumapili kama hii ndio tunasikia leo tumebarikiwa sana, na ilikuwa Jumapili nyingine unatembea kama juzi. Ah, my friend. Bwana asifiwe sana. Hii huduma mnachezea itakuhukumu wewe mwenyewe, because Bishop Otinga amekuletea church. Na Bishop Otinga hafuati mtu. Mimi sijawahi kukuja hapa nikwambie mbona unaimba hapa, mbona umelete mkutano hapo mchana, mbona Bishop Otinga amelete kanisa Nairobi. Na akasema yeyote ambaye ni mwokovu na amekuja kwa hii kanisa akuja kuabudu Mungu saa yake, saa ile anataka. Any time, any hour you come, nobody will ask you anything. If they ask you, tell them I have come to worship. I have come to worship God. Not Bishop Otinga, not pastor. Na ukikuja tafuta Mungu. That's why nimwambia wale ambao wako na talent, tumia talent yako. Hapa naenda kwa makanisa huko utaenda kupata tabia mbaya huko utakuletea hapa. Maana utaenda huko, mara unaambiwa unalipwa, mara wengine unaenda unanyweshwa vitu vile wanakunywa huko, naanza kutubebea tu mafuta unatembea na unaleta hapa. Sisi hatupei mtu mafuta. Hatuna hiyo vitu anointing oil, anointing water, sijui vichana, sijui kwa hiyo vitu mnachukua hizo. Those are people making money. It is not God. God is here. This is the original God. Hiyo ndio pekee. Mtu akipona hapa, huyo hawezi kugonjeka tena. Hii ndio the original salvation. Ile ingine yote tunatengeneza pesa. Hata kuna dada moja hapa ameniambianga, the sister ya my treasure. Ameniambia aliona vile wanafanya hiyo hawa Nigeria, ile mchezo wanacheza. Ameona na macho hivi. Niambia pale kwa ofisi vile wanachange hizo pete wanapea watu. So it is demonic, but we are using the Bible. Bible inasema ile kanisa imejaa. Tuna njia pana inaenda jehanamu. Njia nyembamba inaenda heaven. Usiniambie kwa nini umekaa sana bila kujenga pale, mbona Yesu ajenge? Anajua. Anajua. Na yake hiyo itadumu. Lakini ile haraka inaisha haraka. Jenga vitu ya mbio na ukufe haraka. Jenga polepole uishi sana. Bwana asifiwe sana. Fuata Mungu vile anataka. Sasa anasema kwamba he didn't say anything. Alafu uniambia mbona hujajenga? I cannot say anything. Because God's plan is not my plan. His ways are not our ways. Vile mbingu iko juu sana, ukiangalia mzima unaona ndio hivyo mawazo ya Mungu iko juu ya wale wanaomtumikia. Wakati umemwacha, hapo ndipo anakuacha. Na wakati unamwacha ndio shida yako inapatikana. Unajua Saulo hakukufa ya kwamba alijinyonga. Sio alikuwa anasema aliweka mkuki akajidunga juu yake. Hapana, ukienda mbele hiyo kitabu ya Kutoka inasema Mungu alimuua Saulo kwa sababu alikataa kazi aliyomtuma. It is God who killed Saul himself. So Daudi achukue kazi ya uongozi. God himself killed the man. Unapomkataa anakukataa. Unapomkubali anakukubali. So watu wa Mungu ambao mmekuja kwa kanisa, msilete mchezo kanisani. Fanyeni kazi ya huduma, mtalipwa kwa hii kazi. Saidieni hawa wachungaji, wale ambao nyinyi wote ambao mko hapa, msaidie wachungaji mahali wako. Tujenge hizi makanisa. Mahali ambapo unaweza kujenga kanisa lijengwe.
Kama huko Nazareti niliona kama tumefika kwa Lindos, hata kama wewe sio mtu wa Nazareti, saidia watu. Upite pale, tupa simiti moja, Mungu atakubariki. Haya, mahali pale, hii kanisa yetu wote unajua kila mahali wamepata baraka ya kujenga. So ukiona mahali mnaweza jenga, jengeni. Nilikuwa huko Mkuru nikaona wanataka kujenga ghorofa juu na chini. Ni kwa sababu space ikiwa ndogo, tumia ile ambayo umepewa na Mungu. Bwana sasa kuna space nyingine hapa haununui, is for free. Kiwanja ndio tulinunua. Barua mimi nilikuwa na ya Mkuru, tulikuwa na mtu mwingine Pius. Tukaenda kwa chifu huko kuchukua barua. Akatuambia hii barua mweke vizuri, itawasaidia siku zinakuja. Na ndio siku kama hii. So tukianza kujenga pale, kama kuna shida mnaweka barua yenu pale, mnaonyesha. Hapo juu inawekwa, kanisa linakuwa chini na juu wakati linaongezeka. Bwana asifiwe sana. Msijenge nyumba zenu za kukulia. Mnaweka mkijua hii kanisa hata ile tunajenga pale, utaona vile tunajenga juu na chini. Watu wakiongezeka bado wengine watakuwa huko, wengine wanakuwa na wote wanamsikiza mtume. Hata wakizidi hii ambayo tumesema ni ya parking inarudi inakuwa church nyingine because tunakomboa dunia. Na ikizidi tunaambia watu wa juu sasa, nyinyi tumewasaidia kutosha, mnaweza kuhama, tunaongeza tena wale kanisa linasonga huko. Kwa sababu mimi naona watu, nyinyi hamuoni. Mimi nikiingia kwa roho naona watu. Naona wale watu wanakuja hapa hata huwezi kuhesabu. Ngoja kile kitu tumalize kufunika pale uone. Hakuna mahali tutapeleka watu. Bwana asifiwe sana. Na vile wanaogopa kujenga, Mungu anajua wewe unaweza jenga. Na ndio sababu Mungu atafungua mlango wako kuanzia siku ya leo. Ili ya kwamba unapoguswa, hata ukiguswa kule chuma, usingoje ya kwamba tungoje tulete harambee. Ukisikia kwa roho yako leo umepatana na chuma, leta uweke pale, hata usiambie mtu ni nani alilete. Wewe tafuta tu baraka yako ukienda. Ukipata simiti 5, tupa pale na uende. Muone vile utabarikiwa. Watu wamekosa baraka kwa sababu wanangoja vitu vya kuambiwa. Bwana asifiwe sana. Na wakupea siku ya leo. He didn't ask anything. So don't wait for somebody to ask you to bring something to God's place. You just go and buy, put it there, wait for your blessings. He didn't ask anything. Simama wote. Simama wote. Simama wote. Nataka kila mmoja ambaye yuko hapa uweke moyo wako mbele ya Yesu Kristo, umwambie ni kweli watu wameniuliza tu maswali mpaka sasa hivi nachanganyikiwa, hata nashindwa kuongea, lakini leo nimegundua ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo haulizwi kitu. Wokovu hatuulizi kitu chochote. Weka moyo wako mbele ya Yesu, nataka kukuombea. Nataka kuombea kila mmoja ambaye ako katika nyumba hii. Nimekata hii kwa sababu nataka kuombea. Move. Move. Jehovah, move. Touch your people. Touch your people. Touch them, Lord. Touch them. Touch them, Lord.
Ukisikia mtu anaongea kwa ndimi mahali huko, ni wewe anaombea. Anatoa hiyo shida ambayo ilikuwa inakukula. Mtu yeyote ambaye anafunguka kunena na ndimi, anamkaribisha Roho Mtakatifu katika sehemu hii kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya kufungua vifungo ya wale waliyefungwa, wale waliyeteswa, wale waliohangaishwa. Nimetumia huyo, nimetumia huyo, nimetumia huyo nabii, nimetumia huyo mtume, nimetumia huyo Roho, nimetumia huyo pastor, nimetumia huyo Baba, tumia huyo Yehova, tumia huyo Yesu, tumia huyo Baba, tumia huyo. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Asante Bwana. Asante kwa uwepo na nguvu zako. Amen. Sasa hapa hakuna mtu mgonjwa. Mimi naambiwa tayari watu wamepona. Miracles are everywhere, everywhere. Naomba sasa washughulikie, watumikie. Mungu uinuliwe kwa maana imetendeka. Nimebariki kanisa lote, hata wala hawakufika na waombea ya kwamba Yehova, kwa sababu ikiwa ni damu hii ya Gethsemane, waingie katika mkono huu wa kukomboa dunia. Wale wana miguruto ya hapa na pale, najua ya kwamba hao si wa kutiwa, si wa kwetu, lakini wa kwetu waunganishe pamoja, kwa sababu parapanda iko karibu kulia, na ikilia asiwachwe hata mmoja aitwaye Gethsemane. Asante kuwapa masikio ya kusikia, maana leo wamesikia. Wabarikiwe nyumbani, wabarikiwe mjini, wabarikiwe mashambani, wabarikiwe kwa kazi zao, wabarikiwe na watoto wao, wabarikiwe kwa pesa za mikono yao, wabarikiwe na mipango walio nayo. Zaidi ya yote, wabariki kwa huduma, waelewe neno, wasome neno, waombe, waconnect na Mungu. Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwao. Hata wakitoka hapa wawe waombezi. Ukikutana na mtu wamhubirie Injili, sababu Yesu anakuja. Yesu ndiye Bwana